Maisha yako. Hautakuwa na amani katika kumcha Mungu kwako. Kaa mbele za Mungu. Hayo ni mapepo tu yanaleta faraka wakati mwingine. Mwambie Bwana shuke na ujazo wa nguvu za Mungu. Atatikisa hiyo nyumba yako, atamtikisa mke wako, kiburi chake kitaondoka. Maana kuna wakati mwingine mke akipata pesa anakuwa ni jeuri, mume anachanganyikiwa na anajiona kwa kuwa mimi ni mwanaume, mimi ninaweza kuachana naye na nikaoa mwingine. Hapana, mtu wa Mungu, unahitaji kusogea mbele za Bwana. Lile pepo lililoingia kwa mke wako kupitia jeuri ya fedha, lakini wakati mwingine mke anaweza kupata jeuri kwa sababu tu amebadilika. Unajua wanawake wana stage, kama vile mwanadamu yoyote ana stage. Kanakuwa kachafu kachafu, kanaanza kuoga, kanajua mambo kuvaa, yani kuvaa vizuri, baadaye kanatengeneza mwili wake. Wanawake wengine wakati kabla wakiwa wasichana wanakuwa warembo sana, akishazaa urembo unaishi. Wengine anakuwa sio mrembo kabla hajazaa, akizaa unakuta tayari ni mrembo. Kule kuzaa kunampa figa fulani, kunampa mwili fulani. Anaanza tu kusema wewe mwanaume sio saizi yangu, kwa sababu tu kafiga amekaona kamekuja vizuri. Ameanza kula supu, ameanza kula chipsi, ameanza kula makongoro, ameanza kwenda saluni, ameanza kujua kuoga sabuni za kunukia, ameanza kujua vitu mbalimbali. Waliokuwa hawamuiti wanaanza kusema vipi mambo, anaanza kujua mimi ndio mimi. We Mama Roida, naomba maji ya kunywa. Kimya. Alikuwa anaitika zamani eti alikuwa mshamba. Saizi hey, ameendelea. We Mama Roida, nilikuwa nasema naomba maji ya kunywa, ndio anaita, umesema nilikuwa naomba maji ya kunywa, au basi acha. Amechoka mwanaume, anasema basi acha. Basi acha inapelekea naye haulizi wala nini, amekauka tu. Akifanya mambo hayo na muendelezo, anajiona nani kama mimi. Mwanaume usihangaike, tulia, muombee kwa Bwana. Kinachompa kiburi ni kiburi cha uzima wake ambao Bwana amempa. Haleluya! Wewe mpeleke mbele za Bwana, utakuta naye anasema nimekosa mbele za Mungu. Atakutana na Injili. Roho Mtakatifu atamkutanisha na redio inayohubiri kweli, atamkutanisha na TV inayohubiri kweli, itamkutanisha na WhatsApp ambayo kuna mtumishi anasema kweli. Atasema mimi ndio niko hivi, mimi ndio ninayemkosea Bwana. Umeachilia ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yako, unampeleka huyo mkeo mbele za Mungu na unakuta matengenezo yanatokea. Anaukiita Mama Roida tena, anakuja abe mume wangu ndio yule yule juzi alisema alikauka, alikuwa hajakutana na Mungu wa matengenezo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kusema niachane naye nikatafuta mke mwingine, utapata na wa mapepo, utakutana na majini kama watu. Unaona kama mtu, kumbe ni jini. Unaanza kusumbuka, uchumi wote unaisha, utajiri wote unaisha, hali ya ufukara inaingia. Kumbe yule uliyemwacha, kumbe ungempeleka mbele za Bwana. Ni mzuri tu, lakini anatingwa na kiburi cha uzima, anatingwa na kiburi cha pesa. Kuna wengine akipata tu anauza nyanya, kamtaji kalikuwa 50, kakiongezeka laki, hajui kama zinaishaga. Anaanza kiburi, kamtaji kenyewe sio kengi, ni laki tu. Ndio wakati mwingine Mungu anazuiaga, wewe hii laki inakutosha.
Ila huyu mtaji wa laki unamtosha huyu, akizidi huyu huyu huyu. Hey, mbona atakuwa anatembea juu juu? Anatembea hivi kawaida. Ukizidi mtaji wa laki huyu, kiburi chake, mme wake atakoma. Kwa hiyo mwache hapo hapo. We mchungaji, hujaomba vizuri, ngoja nimesikia kuna nabii yuko kule Usangu ataenda, nabii yuko Igurusi ataenda, nabii yuko Chimala, sijui Makambako, sijui Iringa, sijui Dar es Salaam, ataenda kutafuta upako. Kumbe upako uko kwenye kunyenyekea tu hapo hapo. Hey, hapo hapo kuna muujiza wako. Ungenyenyekea, mbingu zinasema tumpate wapi mtumishi kama huyu? Tumuongezee na hela, tumuongezee na mtaji, tumuongezee inuke. Huyu ni mfano wa kuigwa katikati ya wanawake. Haleluya! Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, tupate ujazo wa Roho Mtakatifu ndani. Rapa yakose tupate, tupate, tupate katika jina la Yesu. Yeye atakuwa nafasi juu ya maisha yetu. Vitu havitakuwa nafasi, lakini yeye atakuwa nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Iko miujiza kwa Roho Mtakatifu anafanya kwa wale wanaomtumaini.